Tuko tunaongea mada inayozungumza kuhusu fungu la moja ya kumi, ndiyo mada yetu ya leo. Je, ni halali wala sio halali kwa Ukristo kama tunavyomwamini Kristo? Kabla sijaenda mbali, msomaji, tachukua Biblia twende na maandiko. Kitabu ni cha Mezali 30, kamata aya ya 4 na 5 yake. Twende haraka.
Kitabu cha Mezali
Takuwa unashusha maike na sauti iwe siwe nyingi sana.
30 yake.
Twende msomaji.
Ni nani aliyepanda mbingu na kushuka chini?
Ndiyo,
Ni nani aliyekamata upepo kwa mkonzi yake?
twende,
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
twende msomaji.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Ndiyo,
Jina lake ni nani?
ndiyo. Unasoma ngapi?
30 yake.
Twende 5 sasa.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao ya wamwaminio.
Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao lao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Usiongeze neno katika maneno ya Mungu,
asije akakulaumu
asije Mungu akakulaumu ukawa umeonekana kuwa Mungu.
ukaonekana mwongo.
Kwanza kwa mada tunayoiongelea, nafungua kwa kusema hivi, ndugu zetu ambao tumeongea nao na wale wanaotusikia wakiwa mbali, kwanza inahitajika tujue kwamba kuna utofauti mkubwa wa Torati na neema, Agano la Kale na Agano Jipya. Na utofauti si kwamba kuna yale ambayo imepinga ingine, bali ni yale yaliyotangulia na yale yanayosemwa kwa sasa. Sasa nini inafata? Agano la Kale, mambo yanayohusu Torati, Biblia inasema Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Maana yake tukifikiri ile andiko tumegundua kwamba Torati haikuwa na kweli. Kwa sababu gani haikuwa na kweli? Torati ilikuwa ni kivuli, yaani iliongea maneno kwa mifano, lakini uhakika ya yale maneno yamekuja kufasiliwa kwenye Agano Jipya wakati Yesu alipokuja. Lakini kitabu cha Mezali kinasema neno la Mungu limehakikishwa, na katika lile neno tusiliongeze wala tusilipunguze. Maliza msomaji.
Asije akakulaumu
Ukiliongeza wala kulipunguza, Mungu atakulaumu
ukaonekana kuwa mwongo.
na utaonekana kuwa mwongo. Sasa hapa tunaongelea, tunahitaji kuongea ukweli wala si uongo. Kitabu cha Zaburi, msomaji, kamata 27:19 yake.
Zaburi 27:19 yake.
Kumbukumbu la Torati ndio uanzie kwanza. Anzia Kumbukumbu la Torati, tutarudia kwenye Zaburi. Twende na maandiko.
Kumbukumbu la Torati ngapi?
Ndiyo, nasema 27, kamata 19 yake.
27 27:19 yake.
Ndiyo, inasema nini msomaji?
Na lainiwe apoteaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe.
Ndiyo, ndiyo. Ruka 26.
Na lainiwe asiyeweka imara maneno ya torati hii,
Alainiwe kila ampotezaye mgeni. Na kwa kusimama kwetu kuhubiri, tuna haki ya kuepuka kuwapoteza watu katika udanganyifu. Nini inaweza kutufanya tuonekane kuwa wa kuwapoteza watu? Ni ile 26. Malizia msomaji.
Na lainiwe asiyeweza, na lainiwe asiye yaweka imara maneno ya torati hii
Ndiyo. Alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati
kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina.
kuyafanya. Sasa inatubidi tujue hii Torati ambaye kama hautaifanya kwa udhabiti, yani kuifanya kama inavyostahili kadiri jinsi ilivyopewa, utapata laana. Hii Torati ni nini? Wafalme wa Kwanza 2:1-2 yake.
Wafalme wa Kwanza
2:1-2. Twende msomaji.
Basi siku ya kufa kwake Daudi ilikaribia, Akamuisia Suleiman mwanawe akasema, mimi naenda njia ulimwengu wote, basi uwe hodari ukajionyeshe kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake,
Twende. Ndiyo kabisa. Basi uwe hodari, ndiyo shika mausia ya Bwana Mungu, uende katika njia za ule Bwana Mungu.
uzishike sheria zake
Kwanza ushike sheria,
na amri zake
pili shika amri, tatu shika hukumu na shuhuda.
na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa.
Yaani tunapoongelea Torati ina vipengele vinne ili iitwe Torati. Sasa maandiko yanasema alaaniwe mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika Torati. Maana yake tunapoongelea mambo ya zaka ama moja ya kumi, hii ilinifanya hata kwa mada iliyopita nikasema, ndugu zangu, nyinyi ambao mmetetea habari ya Torati na kusema nyinyi mmeamini imani katika Torati kwa mifumo ya imani mnaoipeleka, nikasema hata hiyo mnaoifanya kwangu, upande wangu ninakosa kujua msimamo wenu. Kwa sababu gani? Yale ambayo mnaoyatetea nikiyatafuta kimaandiko hayaendane na maandiko, bali yanatokana na namna ya gisi wenyewe mmejifunza kinyume na maandiko. Sasa hapa ni maandiko ndio yanapaswa kutupatia mwelekeo. Sasa turudie msomaji katika kitabu cha Mwanzo, tuanze pale tuangalie cha kumi ilianza namna gani, ama moja ya kumi. Mwanzo 14 kama hata 17. Twende na maandiko,
Katika kitabu cha Mwanzo 14:17, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma,
twende vizuri msomaji. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga,
na wale wafalme walikuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme, na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
ndiyo twende. Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Tena alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
Akambariki akasema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Twende na maandiko, twende vizuri.
Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Hapa ndipo fungu la kumi limesemwa kwa mara ya kwanza, lakini ninairudilia kwa kufafanua kusema katika mali ambayo Abrahamu alibarikiwa na Mungu, Abrahamu hakutoa fungu la kumi au zaka kwa mali yake. Ile andiko hatutalipata sababu tukirudia kwenye 13:2, msomaji, pale pale kwenye Mwanzo 13:2
Katika 13:2 yake Biblia inasema hivi: naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo na kwa fedha
inasema nini? Ndiyo, alikuwa tajiri kwa mifugo na fedha, na alikuwa na dhahabu.
na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Beteli.
Simama, lakini katika simama msomaji, lakini katika ile mali ya Abrahamu hakutoa moja ya kumi au zaka kwa mali. Lakini tunapoenda kwenye 14 imesema alipokuwa akitoka kupigana, kama kawaida ya majeshi wanakuwa na vitu ambavyo wamevichukua mateka. Alipokuwa akirudi, kwa vile vitu vya vitani, kwa vile vitu vya mateka, maandiko nasema akakutanana na Melkisedeki. Melkisedeki akamwambia Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu, akampa divai pamoja na mkate, naye Abrahamu akampa moja ya kumi ya vitu alivyovitoa kwenye mateka ya vita. Nawaza niko naeleweka. Yaani katika mali ya Abrahamu aliyokuwa nao kwa utajiri wake, hajatoa zaka kwa utajiri wake, bali kwa vitu alivyoviteka mateka kwenye vita.
Kabisa.
Sasa hapa ndugu zetu watakuja kutuambia kuteka mateka kwenye vita, kama alienda kwenye soko kuuza vitu ni vita, kama alienda kufanya hivi ni vita. Lakini najua vita inayosemwa hapa ilikuwa ni vita ya silaha, vita ya kumwanga damu. Na aliporudi akapea moja ya kumi kwa nani? Melkisedeki aliyekuwa kuhani. Melkisedeki hakukuwa mchungaji, Melkisedeki hakukuwa mwinjilisti, hakukuwa mwalimu, hakukuwa sijue nabii, alikuwa kuhani. Tuko vizuri watoto ya Mungu. Jambo la pili, baada ya Abrahamu kufanya hiki jambo, Abrahamu hakutoa zaka mara pili katika uzima wake alioishi. Aliifanya mara moja tu, na lile jambo halikuwa na marudilio tena. Lakini nikiendelea mbele, katika kizazi cha Abrahamu kutajitokeza mtu anaitwa Yakobo. Msomaji, Mwanzo 28:20 yake. Twende vizuri.
Yakobo akaweka nadhiri akisema.
Akaweka nini?
Akaweka nadhiri akisema.
Yaani hiyo cha kumi ya kwa Abrahamu ilikuwa inaitwa cha kumi ya shukrani. Alimshukuru Mungu kwa kazi aliyomwezesha kuifanya kwa vita. Aliporudi akatoa kwa shukrani, wala hakuifanya kuwa kila siku, ni limoja tu. Sasa mtu wa pili anayezungumzia neno zaka anaitwa Yakobo. Akatoa nadhiri akasema nini?
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani, nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe lililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
Twende na usome. Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, ndiyo kabisa, nikirudi kwa amani ndiyo kabisa, ndiyo. Twende na usomi.
Na katika kila utakalonipa,
Na katika kila utakachonipa,
hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Sasa swali ambayo imekuwaka ngumu hapa ni hii: andiko gani inayofasiri siku Yakobo ametoa hiyo cha kumi? Hakuna andiko Yakobo ametoa cha kumi, bali pana andiko Yakobo ametia nadhiri ya zaka. Lakini andiko likuje hapa lithibitishe baada ya kutoa ile nadhiri, ni hapa ndipo Yakobo sasa ametoa. Sasa mambo yalivyokuwa yakienda, walipotoka Misri kufika ndani ya jangwa, Mungu akaanzisha ibada, na alipoanzisha ibada akawapa wana wa Lawi kuwa wao ndio watafanya kazi ya kitu kinaitwa ibada katika hema ya kukutania. Sasa hawa hawakuwa na ingine jukumu, hawakuwa na ingine kazi, hawakuwa na namna ingine ya kuwafanya waishi. Ilibidi Mungu mwenyewe awapatie urithi baada hiyo kazi watakoko wakifanya. Kitabu cha Hesabu 18:21, msomaji.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya utumishi wa utumikao, maana ni utumishi wa hema kutania.
Wana wa Lawi ndio, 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 Twende.
Mwanzo wa sasa, wana wa Israeli wasikaribie hema kutania, wasije wakachukua dhambi na wakafa, lakini wala watatumika utumishi wa hema kutania, na watauchukua ovu wao.
Mwanzo wa sasa, ndio, kabisa, kabisa, ndio msomaji, Twende.
Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenyu vyote.
Ile ni neno la kuweka amri ya milele Mungu amewapa, anasema wana wa Lawi. Lawi ni mtu aliyekuwa uzao wa pili katika watoto 13 wa Yakobo. Sawa, alikuwa na wanaume 12 na msichana mmoja na binti mmoja aliitwa Lea, wakawa 13, lakini tumezungumzia 12. Sasa hawa 12 katika mtoto wa tatu ndimo mulitoka kizazi cha Musa, huyu anaitwa Lawi. Sasa aliyepewa mission ya kuwatoa wana wa Israeli Misri kwenda Kanaani alikuwa ni Musa. Sasa ili kabila la Musa likapata wazifa, likapata kibali mbele ya Mungu. Mungu akasema kwa hizi kabila 12 ninatwala kabila ngapi? Moja peke yake watakaofanya huduma kwenye hema na kitu watakachokipewa kama mshahara, lakini Biblia iseme mshahara, inasema urithi, itakuwa ni 1 ya 10, nayo ni amri ya milele katika vizazi. Yaani ni amri ya milele, kabila moja peke yake kupokea moja fungu ya 1 la 10. Lakini cha ajabu leo kila kabila, Mkongo anakula 1 ya 10, Mtanzania amekula 1 wa 10, sijue Mkenya na kadhalika. Lakini kwa mujibu wa Biblia imesema ni amri ya milele kwa kabila la Lawi. Pili, elewa kwamba kuna tofauti ya kuhani na Lawi. Kuhani ni huduma ya wale waliofanya kazi ndani ya hema, lakini Lawi sio huduma. Lawi ni kabila. Kama vile Kongo tuna makabila, kuna Wamushi, kuna Walega, kuna Wabembe, na hapa sijui nasikia kuna makabila kadha wa kadha. Sasa mtu atakapokuja kusema sisi tumepokea cha kumi kama Swali la kwanza litakuwa limerudia, wewe kama mtu wa kabila gani? Usipokuwa wa kabila ya Lawi, najua hapa kutakuwa kuna ugumu na kuna uzito ya kueleweka ili watu wapate kujua kinachofaa na kinachohitajika. Lakini maandiko nasema ni amri Ya milele.
ya milele.
Niko naenda polepole. Jambo la tatu, kwa hii habari ya zaka, Mungu alipotoa amri ya kutoa zaka, alisema itatolewa kwa muda gani? Msomaji, Kumbukumbu la Torati 22 kisha unaruka 28.
22 28.
Kitabu cha Kumbukumbu 14 22 28.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo ya mbegu zako yatokayo shambani mwako mwaka baada ya mwaka.
Ndiyo. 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 Kwanza, kwa mujibu wa Biblia, zaka ilitolewa limoja kwa mwaka, sio kama leo kila mwezi, kila juma, kila siku, kila kwenye makusanyiko. Ni kinyume na Biblia. Lakini maandiko nasema neno la Mungu limedhibitika, wala tusiliongeze wala kulipunguzia. Luka 28, msomaji.
Kila mwaka wa tatu mwisho wake.
Kulikuwa namna ya pili ya zaka kutolewa. Kwanza tumeona ilikuwa ni kisha mwaka, pili ni kisha miaka ngapi?
Miaka tatu.
Ndiyo.
Kila mwaka wa tatu
Kila mwaka wa tatu
mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo.
Hapa hawajasema kila mwezi, haijasemwa kila wiki, haijasemwa kila kwenye kusanyiko, haijasema kila kwenye makutaniko ya ibada. Imesemwa kila mwaka na baada ya miaka 3. Na hili ninaunga mkono wa ndugu zangu wa dini la Kirumi, hata kama ni dini ambalo aliko sahihi, lakini wao kwa habari ya zaka wanaifanya mara hii moja kwa mwaka.
Moja kwa mwaka.
Lakini katika Ukristo mwingine ni kama kazi. Ili limeeleweka vizuri. Yaani hapa tutahitajika tupate hasa andiko linalosema zaka ilitolewa kila mwezi, ilitolewa kila wiki, ilitolewa kila siku. Lakini kwa mujibu wa Biblia ilikuwa ni limoja kwa mwaka au itatolewa kisha miaka 3. Jambo la nne, hii zaka Mungu aliyoiomba ilikuwa ya namna gani? Je, Mungu alilomba shilingi? Je, Mungu alilomba dola? Je, huko Kongo tumesema mafra, hapa tunasema kuna wanatumia nini?
Shilingi.
Hiyo shilingi. Lakini turudie kwenye maandiko, ile zaka Mungu aliyoiomba ilikuwa zaka ya namna gani? Rudilia pale kwenye ile Kumbukumbu 22 ulikuwa shuka na usomaji.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwako,
Ndiyo. Maongeo ya mbegu zako analomba matunda ya kutoka mbegu ya kutoka shamba, Twende na usomi.
mwaka baada ya mwaka, Na utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua.
Ndiyo. Sikia, kwa hiyo hiyo zaka ambao wale waliokuja kuitoa kwa Walawi nao walikuwa na sehemu yao ya kuikula hako. Inaeleweka vizuri Hawajaletea mchungaji, hawajaletea nabii, hawajaletea mwinjilisi, hawajaletea sijue walimu.
kabisa.
Aliyoipewa ni kuhani tu. Twende msomaji.
Akapakalishe jina lake zaka ya nafaka yako
Ndiyo. Zaka ya nafaka,
na divai yako ya divai Na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe
Zaka ya nini? Twende msomaji. Divai, mafuta, wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe ya kondoo,
na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Twende.
Na njia ikiwa ndefu mno nawe.
Simama. Kwanza tumepata taarifa kwamba zaka ilikuwa ya namna tatu: mbegu za shamba, matunda, kulikuwa divai, kulikuwa nafaka, kulikuwa mafuta na kulikuwa wazaliwa wa kwanza wa ufugo.
nafaka, nafaka,
Tunaelewa vizuri hapa? Mungu hajalomba zaka ya pesa, hamna. Mungu hajalomba zaka ya hela, hamna. Na kama lile andiko litaletwa leo, tutakuwa tumepata faraja. Lakini kuna andiko ambao watu wameikimbilia kusema, si umeona hapa wamesema zaka ya pesa, lakini tusikie Mungu amesema nini kwa habari ya pesa. Twende pale pale Kumbukumbu la Torati 18 20 na ngapi pale umekuwa?
24.
Twende msomaji.
Na njia ikiwa ndefu mno nawe.
Sasa, kwa sababu Mungu alilomba matunda, mbegu, Ufugo. So unaona itakuwa ni mzigo mkubwa. Na zaka haikupewa kila nafasi. Palikuwa na eneo fulani ambapo Mungu alisema hapo ndipo zaka zote zitakuwa zimeenda hapo. Kama hapa tulipo Dar, Mungu amesema zaka yote itaenda sehemu tuseme Mwanza. Yaani ni hapa watu wa hapa Dar wote, ile mwaka ikienea wote wameenda wapi?
Mwanza.
Wanabeba kondoo, wanabeba divai, wanabeba mafuta, wanabeba sijue matunda na mbegu. Sasa Mungu akaona hiyo mzigo itakuwa ni kubwa, akawarahisishia, akasema na njia ikiwa ndefu twende
muno nawe usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno atakapopachagua Bwana Mungu wako akapalishe jina lake.
hizo Twende msomaji. Ndiyo.
Hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo zibadili ziwe fedha
Kabisa. Utazibadilisha zikuwe sasa fedha juu ya umbali wa njia.
na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako.
Hizo fedha utaenda nazo, unaenda nazo mkononi mpaka pale ambapo Mungu amesema.
Na zile fedha
Utakapofika mwa ile eneo ambayo imehitajika hizo zaka zipewe, ambapo makuhani wamekuwa, ndio vizuri.
na zile fedha na zile fedha zitumie kwa chochote takachotamani roho yako,
Maandiko haijasema hizo fedha usimpe Lawi, hapana, usimpe kuhani, hapana. Uzitumie kwa chochote kitakacho itataka moyo wako. Twende, uza ng'ombe, nunua kondoo, divai Cha ajabu, na kulikuwa na zaka ya kileo.
ng'ombe au kondoo au divai au kileo
Kileo najua ni huko Kongo tunasema pombe, yani kinywaji kinacholevya. Mungu amesema nunua hata kileo. Twende
au roho yako itakavyo kwako chochote, nao utakula huko mbele za Bwana Mungu wako.
twende. Wewe uliyebeba ile zaka katika maeneo utakaoifikisha hiyo zaka, pia utakula kwa hiyo zaka. Swali kwa wanaokula, wanaopokea zaka. Kwanza, je, swali imekuja, wanaopokea zaka ni Walawi?
Hapo
Swali pili, ni makuhani?
hapo.
Haleluya.
Amen.
Sasa jambo la tatu, baada ya wao kupokea zaka, je, wanawahudumiaka kwa hiyo zaka wale walioleta kwa ile zaka waikule nao wako? Jibu ni hapana. Naenda vizuri. Jambo la nne, sababu kuna dakika za nyuma. Jambo la kufuata, hii zaka inapotolewa palihitajika igawanywe katika sehemu tano kubwa. Msomaji, kitabu cha Hesabu 18:26.
Mwalimu, kitabu cha Hesabu
Twende na dakika zetu vizuri, twende kabisa, niko hapa na majira.
18:26. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu 18:26 yake, tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapoitoa zaka mkononi mwa wana wa Israeli
Ndio, twende tena, uambie wale Walawi wanaopokea zaka nini? Wakati ile kabila 12 tawaletea zaka,
niliyowapa ninyi kutoka kwao kwa urithi wenu, ndipo mtakapozogeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo iwe zaka, katika hiyo zaka.
ndiyo, twende katika hiyo zaka, Yaani kulikuwa pia zaka yenye ilipashwa toka kwa ile zaka, inaitwa zaka katika zaka, kwa Kifaransa inaitwa dime de dime. Hii ilikuwa ni sehemu ya kumpa nani?
Mungu.
Mungu. Sasa tunauliza wanaokula zaka, ile sehemu ya Mungu, je, wamempa muda gani?
Na wanaichomea wapi?
Wakati sadaka iliyo ilihitajika kumpa Mungu ilikuwa imechomwa kwa moto, ndio imemwendea Mungu. Imeeleweka vizuri? Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Kabisa.
Sehemu ya pili, watakao kula ile zaka ni wale Walawi. Hiyo kabila ya Walawi watakuwa na sehemu yao. Sehemu ya tatu ya watakao kula zaka kwa mujibu wa maandiko, msomaji, ile Kumbukumbu la Torati ile 14 kamata 28 yake, twende na dakika.
Inasema kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungo la kumi lote la mongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako, na Mlawi, kwa kuwa hana urithi wala fungo pamoja nawe.
Ndiyo, twende. Ndiyo, kwanza Mulawi ana urithi. Cha ajabu, wanaokula zaka leo wakiwa katika mafamilia zao wamerithi katika familia, anaweza kupewa kiwanja, anaweza kupewa gari, pesa na kadhalika.
Kabisa.
Lakini shurti ya waliopewa zaka hawakuhitajika wawe na urithi katika familia. Urithi wao ilikuwa ni zaka peke yake. Twende msomaji.
Na mgeni
Wa pili, watatu ambaye alikula sehemu yake ni mgeni.
na yatima.
Yaani kama sisi tulivyo hapa Dar, sisi ni wageni. Ilihitajika wanaokula zaka wao walipasha watuhudumie, lakini nani akupe hayo? Twende msomaji.
Inasema Na mjane aliyefiliwa na mumewe.
Ndio. Na mjane aliyefiwa na nani?
Na mumewe.
Mjane aliyefiwa na nani?
Na mumewe.
Ndiye anaye atakula kwa zaka. Twende.
Inasema
Simama kwanza hapo. Kamata Kumbukumbu la Torati 27:19, msomaji.
27:19.
Hadi Mungu akaanza kutaka haki ya wajane.
Na laaniwe apotoaye hukumu ya mgeni
Na alaaniwe anayepotosha hukumu ya mgeni na yatima Yaani mjane, yatima na mgeni, Mungu alianza kuwatetea sababu sehemu yao ilikuwa katika zaka.
na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe.
Yaani mgeni hana haki ya kutoa zaka, yatima hakupashwa toa zaka, mjane hakupashwa toa zaka. Mtu mwingine ambaye alikula kwenye zaka ni muimbaji. Asante, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo tumekuta zaka inayotolewa sio hiyo zaka ya kwenye Biblia. Zaka inayotolewa iko kinyume na hiyo zaka ya kwenye Biblia. Kwanza Mungu apewe sehemu yake. Mjane hahesabiki, yatima hana nafasi, mgeni haiko. Cha ajabu sio makuhani wanaopokea cha kumi leo, ni wachungaji, wainjilisi, manabii, walimu na wazee. Sasa andiko litakajokuja kutuprove hapa liwe limeongelea zaka ilipewa kwa wahuduma wa Agano Jipya kama vile manabii na wachungaji na kadhalika. Lakini ile andiko niliposoma Biblia tangu kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, lile andiko nisijalipata. Kama leo itakuwa jipya kwangu, nitakuwa nimewapongeza walimu wenzangu nitakaposimama kwenye jukwaa. Lakini nikiwa nimeendelea, tumefaidika kujua ya kwamba hakuna cha kumi ya pesa au hela, hakuna. Ni vitu, ufugo, matunda na mbegu ndio ilikuwa imetolewa. Kitu kinachonishangaza, watu wameenda kwenye kitabu cha Mathayo 23:23, msomaji.
Kitabu cha Mathayo 23:23.
Ndio.
Biblia inasema hivi, katika 23:23 Kitabu cha Mathayo.
Twende. Muda wetu. Ndio msomaji.
Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Inasema ni
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa
Hii ndio andiko wachungaji wengi wameitumia kwa Agano Jipya.
na bizari na jira.
Hapa Yesu ameanza kuwakemea wale Mafarisayo. Hapa sio fundisho la kanisa hili, hili ni fundisho la Mafarisayo. Sasa hawa Mafarisayo ndio walikuwa washika torati, washika sheria. Yaani kabla sijakamata dakika zangu za kufuata, tangu kitabu cha Mathayo 1 hadi kitabu cha Ufunuo 22, aya ipatikane hapa. Yesu katoa kapewa cha kumi. Aya ipatikane hapa. Mitume wakahubiri habari za zaka, waliohubiriwa wakatoa zaka, mitume wakapokea zaka. Hiyo haya ipatikane hapa ili tupatie nguvu. Lakini kamata Warumi 3:19, msomaji.
Kitabu cha Warumi 3:19.
Ndiyo kabisa.
Biblia inasema hivi, Katika 3:19.
Twende na maandiko. Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu.
Maliza dakika zetu.
Basi twajua ya kuwa mambo yote yanenayo torati
Twajua mambo yote yanayonena torati
huyanena kwa walio chini ya torati.
imenena kwa wao, sio kwa sisi, kwa sababu sisi maandiko yanasema kwenye 7:6, msomaji rudia pale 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 kwenye Warumi.
7:6 Kitabu cha Warumi.
Ndiyo.
Biblia inasema bali sasa tumefunguliwa katika torati.
vizuri, bali sasa Unaona, torati ilikuwa imenena kwa wale walio chini ya nini?
Ya torati.
Ya torati. Bali sasa tumefunguliwa vizuri, Ndiyo.
Katika torati. Tumeifia hali ile iliyotupinga,
Tumeifia hiyo hali iliyotupinga,
ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho.
Sisi tumetumika. Simama msomaji. Sasa nisome andiko moja, dakika zangu najua zimeenda kuisha. Matendo ya Mitume 4:34, unamalizia hapo.
Matendo ya Mitume 4:34.
Ndiyo msomaji.
Haya, Biblia inasema 4:34.
Ndiyo. Maliza msomaji.
34 tusome.
Twende kabisa.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba walioviuza wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume.
Twende na dakika. Watu wote waliokuwa na viwanja walioviuza Yani waliokuwa na vitu hii ni mfumo sasa wa gisi kanisa la kwanza lilitembea. Wao hawakutoa tena zaka, Bali vitu vyote walivyokuwa navyo wakaviuza, wakaleta thamani yake kwa miguu ya mitume. Sasa huyu mtu ambaye ameuza vitu vyote, ameleta baadhi ya vitu vile kwa thamani yao kwa mitume, itawezekanaje tena aanze ongelea habari ya zaka?
Hapa kabisa.
Si hapa kunakuwa tatizo Sasa katika maandiko habari ya zaka ilisemwa kwa Agano la Kale, lakini kwa Agano Jipya zaka haikupewa jukumu ya sisi kuitoa kama kanisa linalomhubiri Yesu. Asante kwa dakika za kwanza, na zinazofuata tutakuwa tumeendelea. Asante msomaji.
Amina.
Asante sana aliyetangulia kutoa mada. Mada ni je, Mkristo anapaswa kulipa zaka? Mada ni je, Mkristo anapaswa kulipa zaka? Kwa hiyo mwalimu wa kwanza amejaribu kuelezea akifundisha ya kwamba Mkristo hapaswi kulipa zaka. Nadhani mwalimu wa pili amemsikiliza kwa makini, aje naye atufundishe ya kwamba Mkristo anapaswa kulipa zaka. Kwa hiyo mwalimu, una muda wa dakika 30, utakuja na wewe utetee ya kwamba Mkristo anapaswa kulipa zaka. Kwa hiyo karibu sana, tutakapofika tukianza tu kuongea na kuhesabia.
Asante. Okay. Dakika 40 imeisha, ila naanza na okay. Jamani, tuwakaribishe kwa mjadala huu. Tunaweza kuanza kuhesabia. Hawa ndugu zetu bwana. Nimejaribu kumsikiliza huyo kwa mada. Mwanzoni niliwaza kwamba nipate nafasi hata ya kumuuliza maswali, hata ni kuna kitu anaweza kunifundisha, kumbe nikagundua kwamba haikuwa sawa. Ndio maana akapendekeza twende hivi. Msomaji, hebu soma Timotheo kwanza.
Niko.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Unaweza kutumia simu kama Biblia inakuchelewesha.
Timotheo wa pili sura ya pili anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtende kazi, mtenda kazi asina sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Mstari wa 15. Ndio. Umekubaliwa na Mungu. Mtenda kazi. Asina sababu ya kutahayari. Ukitumia kwa halali brother, neno la kweli. Hii neno la kweli Biblia unatakiwa uitumie kwa halali. Usitumie kwa manufaa yako. Petro wa pili 3:16.
Petro wa pili 3:16 inasema, mwe tayari muda wote kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililomo ndani yenu.
3:16. Ndio. Hebu fika Petro wa pili. Fika usome andiko linaposomeka. Msaidia mpe simu, naona Biblia inamchelewesha kwa dakika zangu nyingi. Au simu ndo hana. Ya Biblia simu ili rahisi kwako.
Petro wa pili 3:16 anasema, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wapotoavyo na maandiko mengine.
3:16. Ndio. Vile kama katika nyaraka zake zote pia. Hapa ni Paulo huyo. Ndio. Habari za mambo hayo. Katika nyaraka za Paulo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Na mambo hayo watu wasio na elimu kama hawa, wasio imara, huyapotoa kama vile na maandiko mengine. Hebu soma Tito 1:10. Nataka kwanza ni tuweke msingi kabisa kabla sijasogea. Tito 1:10. Ndio.
Anasema, kwa maana kuna wengi wasioitii,
Kuna wengi wasiotii ambao hawataki kutoa zaka, mabaili. Ndio.
wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale watohara, ambao yapasa wazibwe vinywa vyao.
Wenye maneno yasiyo na maana hawa, wadanganyaji. Ndio wanataka kufundisha sheria kwa sheria yenyewe haijui. Ndio. Sasa mimi nataka nikusikie. Kwa mpango wa kwenda Mwanza kufundisha hichi tunachofundisha hapa. Kufundisha kinywa. Hapo moyo kabisa kujifunza. Kuja kusikiliza. Sawa sawa. Soma Timotheo wa kwanza 1:5 mpaka 7. Ndio. Mimi nasoma Biblia.
Upo maandiko usome, sote na Kristo tunajadili, usimwataki mtu, hataki maandiko. Kwa hiyo maandiko ya prove wrong badala ya kumwataki watu mwakaribisha. Sasa usije ukaona sisi wakarimu. Kwa hiyo fundisha.
Mwalimu mwenyekiti wangu hapa ameniambia nipunguze lugha ya ukali. Lakini maandiko yenyewe huwa ni makali hivyo hivyo. Yesu alishawahi kuita mtu mbweha. Kwa hiyo mtu akiita mbweha usije ukakwazika. Kama ni mbweha kweli unaitwa mbweha. Soma Timotheo wa kwanza 1:5 mpaka 7.
Walakini mwisho wa agizo hili ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki.
Mwisho wa agizo hili ni upendo Ndio. Dhamiri njema na imani Isiyo na unafiki. Mwenye imani haina unafiki. Endelea. Mpaka 7.
Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya batili, wapenda kuwa walimu wa sheria.
Wengine wakiyakosa hayo maneno ya ubatili. Sasa hapa amekuja hapa anafundisha sheria, anajaribu kufundisha sisi Torati, sisi zaka. Zaidi nimeona kama anauliza maswali, anataka afundishwe zaka katika Torati. Wakati washasema Torati haipo, lakini bado anataka kufundisha nini? Torati. Andiko linasema wanapenda kuwa walimu wa sheria.
Ingawa hawayafahamu wasemayo, wala yale wanaonena kwa uthabiti.
Ingawa hawayafahamu wanayosema. Kwa uthabiti. Mtu anakuambia zaka ilikuwa inatolewa mwaka tatu, alafu anakuambia zaka ilikuwa inatolewa mwishoni mwa mwaka, alafu anakuambia zaka ilikuwa inatolewa na Walawi, alafu wakati anakuambia zaka walikuwa watu maskini. Yaani hajatuambia, yaani kifupi hajatufundisha. Kwa kweli hajatufundisha. Sasa kwa nini hajatufundisha na bado amekuja? Petro wa pili 2 mstari wa 3.
Anasema, na katika kutamani watajitafutia faida kwenu, kwa maneno yaliyotungwa, ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii, wala ubunifu wao hausinzii.
Na katika kutamani watajitafutia faida kwenu Ndio. Tangu zamani haikawii. Unaweza kukusanya sadaka za watu kuanza kuzunguka kwa faida, kutafuta faida. Lakini kuna neno la nani? La Kristo. Mimi nafundisha kuhusu zaka, lakini mimi sitegemei zaka, situzi na zaka, sina faida moja kwa moja, sababu mimi si mchungaji, mimi nina shughuli zangu nyingine. Lakini neno la Mungu lazima lisimame kama lilivyo. Ndio maana katika msomaji hapa namna alivyofundisha nikaelewa kwamba kwa nini hata mara iliyopita walikuwa wanajichanganya. Hebu soma kwanza Luka 1:11, Luka 11:11.
11:11.
Ndio.
Luka 11:11 anasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akamwomba yai atampa nge? Basi
Hawa mimi hiyo haya nimetoa kwa sababu hawa jamaa walikuja kufundisha hapa kusema unasema yote. Na wao mtoto wake akimwomba samaki yeye anampa nyoka. Ndio kwa maana hiyo. Na ni namna ya kutosha tu maandiko matakatifu. Sababu samaki yeye ni kitu kizuri kwake, kwa sababu Yesu anasema ukiomba samaki yeye hawezi toa.
Kumbe samaki
Akiomba samaki hawezi toa nyoka, lakini wao wakiomba samaki nyoka wanatoa.
Wanatoa nyoka.
Sasa ni namna fulani ya kusoma maandiko ya namna ambavyo sio nzuri. Ila katika hoja zake, hoja niliyochukua ni hii ambayo nimeiona ni hoja ya msingi ambayo nimeiona. Ameeleza kwamba hatoi zaka itakiwa kutolewa kwa sababu hatupo katika agano la kale. Hiyo ndio hoja ya msingi ambayo ameijenga na hiyo ndio natamani niijibie. Lakini hoja moja uongo aliyosema nazo pia amesema kwamba Ibrahimu hakutoa zaka katika vitu vyake. Hakuna andiko hata moja linalosema Ibrahimu hakutoa zaka katika vitu vyake. Hizo ni imagination. Ni imagination. Soma Mwanzo 26:5 kwanza.
Anasema, Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ndio. Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Sasa utaulizwa hapo kwamba hizo sheria lini Ibrahimu alimsikia Mungu anamwambia? Halipo andiko linaloeleza. Lakini andiko kuna wakati Ibrahimu alielezwa maagizo ya Mungu, sheria zake, taratibu zake. Hakuwa anaamka asubuhi sasa nitoe fungu la kumi. No, Mungu alikuwa anamfundisha. Lakini kwa sababu haikuandikwa, mtu kwa sababu haikuandikwa anatumia huo mwanya kusema hakutoa. Lakini fungu la kumi hakutoa hana. Kwa huu ni uongo ambao ameufundisha mwalimu na itabidi atusaidie vizuri. Sasa soma Yohana 21:25. Hapo kwa Ibrahimu nataka kwanza niwasafishe. 21:25.
Mwanzo.
Yohana.
Yohana 21:25.
Ndio.
21:25 Yohana anasema kuna mambo mengi aliyofanya Yesu ambayo hayakuandikwa moja kwa moja.
Ni muda ukisha sina shida. Kuna mambo mengi aliyofanya Yesu
Nadhani hata ulimwengu Kuna mambo mengi aliyofanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja.
kama yaliandikwa moja kwa moja. Ndio. Yakiandikwa moja moja.
Nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu Andikwa.
Hata ulimwengu usingetosha kwa vitabu vilivyoandikwa. Sasa Ibrahimu angeandikwa kwamba anachukua kondoo anatoa zaka. Ibrahimu ametoa zaka sabato hii. Sabato ijayo alitoa tena zaka shilingi ngapi? Vitabu visingetosha. Hawa kwa logic yake ni kwamba Yesu hakuwahi kusaidia maskini. Kwa sababu hamna andiko linalosema Yesu alitoa kitu akamsaidia nani?
Maskini.
Halipo. Kwa hiyo Yesu hakusaidia maskini kwa sababu haijaandikwa. Yuda 1:9 nikuprovie kwamba usitengeneze fikra zako kuziweka kwenye maandiko. Hatusomi maandiko hivyo. Yuda 1:9.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa na kuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee.
Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi kwa ajili ya mwili wa Musa Sasa ukisoma kitabu cha Torati na habari zote vitabu vyote vya Musa, hiyo habari hiyo Sasa mtu mwenye fikra kwamba Ibrahim Mikaeli alishindana na nani?
haiko.
Na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu haikuandikwa.
Haikuandikwa.
Sio kila kitu kilichotendeka na mitume au manabii kimeandikwa. Sasa kwa sababu hakikuandikwa useme hakipo. That's wrong. Namba 2. Hebu soma Mwanzo 28:22. Hebu iache hiyo, iache hiyo twende vizuri. Luka hiyo. Luka hiyo. Pointi kubwa Wagalatia 8:6. Waebrania 8:6.
Ibrania 8:6. 8:6 Ibrania anasema lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi.
Amepata huduma iliyo bora zaidi.
Kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano jipya lililo bora.
Kwa kadri Pointi kwa kwamba Yesu ni mjumbe wa agano Pointi aje ni kwamba je, Injili, katika Injili kuna utoaji wa zaka, katika Injili kuna utoaji zaka.
jipya. wa
Lakini tukirudi pia kwenye hoja yake ya kwanza aliyoijenga kwamba zaka imeamriwa katika Torati. Kwamba kwa sababu imeamriwa katika Torati, sisi tuko chini ya Torati, hatutakiwi kutoa nini?
Zaka.
Zaka. Lakini nasahau kuna vitu ambavyo vimeamriwa katika Torati ambavyo Wakristo walilazimika kuvipata. Wakorintho wa kwanza 14:34.
Wakorintho wa kwanza 14 aya ya 34 inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii, kama vile vile inenavyo Torati.
Ndio. Hiyo ni agano la kale, agano jipya.
Jipya.
Anasema kama inavyo nini?
Torati nayo.
Paulo kuna wakati alifundisha Torati. Kuna wakati aliweka mfumo wa kanisa unaoendana na nini? Na Torati.
Torati.
Sasa hawa ndugu zetu sijui kwenye kanisa lao sijatembelea. Nadhani anaweza kaingia mwanamume amevaa sketi na wao hawana shida naye. Kwa nini? Kwa sababu kwenye agano jipya hamna mahali panaposema mwanamke asivae mavazi ya nani?
Mwanaume.
Hakupo. Sasa kama kupo kwenye Torati na Torati haitakiwi kufuatwa. Kwa hiyo mimi nikija na sketi yangu ni sawa, kwa sababu gani? Kwenye agano jipya haipo. Ndio logic ya blaza. Kwamba nakataza kwa sababu ni agano la nini? La kale. Lakini Warumi, mafundisho mengi ya Ukristo yamejengwa kwenye agano, kwenye Torati. Japokuwa hatuko chini ya Torati, lakini Torati ni kiongozi kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Hebu soma Walawi 19:18 kwanza.
Walawi 19:18 anasema usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu, wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Ndio. Umpende jirani yako kama nafsi yako. Inaishia hapo. 10. Soma Warumi 13:9 10. Nataka nionyeshe kwanza, sio kila kinachotajwa kinachoapishwa kwenye Torati basi hataki kukipata.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Usiue, Ndio. Hiyo Torati hataki kufuata.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Hiyo Torati hataki kufuata.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Sasa Biblia inatuambia kuna watu wanapenda kuwa walimu nini? Wa sheria. Lakini hawajui wanayofundisha kwa usahihi. Sio hawajui, ila hawajui kwa nini? Kwa usahihi. Sasa niende kufundisha kwa dakika zilizobaki. Nina dakika nadhani 14, sijui 14, 15, mwalimu atajua mwenyewe. Jambo la kwanza, je, zaka ni sehemu ya agizo la Injili? Kwanza tukubaliana hapa cha kwanza kwamba zaka sio sehemu ya agano la Injili. Maana kazi yote ambayo imetumika kufanya zaka, yaani tukielewa hivyo kuna matokeo yake ni moja kwa moja. Yaani matokeo kwa sababu fedha inatoka na inalipwa watu na wanafanya kazi. Sasa kama itakiwi, maana yake lazima kuna namna nyingine. Wakorintho wa kwanza 9:9-14.
9:14 9:14.
Anzia 14, soma 14.
9:14 inasema na Bwana hivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubiri Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Hebu rudi 8.
Aya ya 8. Je, ninenayo hayo kwa binadamu, hayo kwa binadamu au Torati nayo?
Nanena kwa binadamu. Unaona Paulo sana kuhusu mambo ya Torati. Ambayo Haisemi hayo hayo.
Haisemi hayo hayo.
Torati ambayo imekataa inasema hayo hayo anayozungumza Paulo. Endelea.
Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe akulapo nafaka.
Katika Torati ya Musa imeandikwa, Akulapo nafaka.
Je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe?
Anaangalia ng'ombe.
Au yamkini ananena hayo kwa ajili yetu?
Ananena hayo kwa ajili yetu.
Naam.
Naam.
Yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini.
Alimaye nafaka Ndio.
Naye akulapo nafaka ni haki yake kutumainia kupata sehemu yake.
Sawa. Kuna mstari ngapi?
11 anaendelea.
Haya, rudi piga 14 sababu nifikia.
Na Bwana hivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirie Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Wahubirie Injili Sasa akili ya ndugu zangu hawa ni kwamba ukisema Torati haitakiwi sababu kwenye agano jipya, lakini mtume wa Mungu Paulo ambaye anayo anena ndio anayosema nini? Torati. Yesu swala pili anauliza Mathayo 23 28 19. Soma Mathayo 28.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Niliyowaamuru Maana kuna mambo ambayo Yesu alifundisha na kuyaamuru alipokuwa duniani.
ninyi.
Wale wanaoamini wakabatizwa watafundishwa hayo Sasa kwa wakati Yesu anafundisha kuna kitu alifundisha kuhusu zaka.
walioamuru. Sawa.
Mungu amesoma mwenyewe 23 23 soma.
Mathayo
23. Nataka kwamba Yesu fundisho la Yesu nitakubalia. Lakini kama fundisho la Yesu, Yesu anasema kuyashika yote, sio moja, Yote.
niliyowaamuru ninyi.
Iliyofanya nini?
Niliyowaamuru ninyi.
Ndio.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na mnanana mizani na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema, imani.
Sawa. Adili, rehema, Na imani.
Hayo imewapasa kuyafanya, Wala yale mengine msiache.
Imewapasa kuyafanya. Msiache. Sasa Yesu angekuwa mnafiki kama anawaambia Mafarisayo watoe zaka, wakati mwenyewe hatoi zaka na wala hataki wanafunzi wake watoe Angekuwa mnafiki kwa Sababu huwezi kusema huku hivi alafu ukasema na mafundisho ya Yesu, Biblia inasema katika kinywa chake haukuonekana nini?
zaka. Niko. Uongo.
Sasa huyu anataka kuambia kwamba kwenye kinywa chake Yesu wakati anasoma hayo msiyaache ulikuwa ni uongo. Ndio logic yake huyu.
Hakumaanisha.
Yesu alipokuwa katika mwili alipewa zaka? Hapana. Hakupewa zaka. Alipokuwa katika mwili hakupewa zaka. Waebrania 8 mstari wa 4. Kwa nini hakupewa zaka?
8:4 Waebrania inasema kama ungekuwa juu ya nchi, kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani.
Ndio. Kama ingekuwa juu ya nchi, Yesu huyo asingekuwa.
Kuhani.
Kwa hiyo Yesu katika huduma yake akiwa hapa duniani, kwa sababu kulikuwa kuna makuhani ambao ni Walawi, yeye hakuwa kuhani na hakuwa entitled kupokea zaka alipokuwa katika mwili.
Hili.
Sasa twende mbele. Yeye Yesu alitoa zaka.
Sawa.
Wagalatia 4:4.
Galatia 4:4 inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Ndio. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya nini?
Sheria.
Sasa ukija basi utanisaidia kunifundisha kwamba Yesu alizaliwa chini ya nini?
Sheria.
Lakini ninapoelewa Yesu alizaliwa chini ya sheria kwa maana gani? Kwa maana kwamba alitimiza sheria yote.
Yote.
Ndio maana Yesu akasema ndivyo tupasavyo kutimiza haki yote.
Kuitimiza haki yote.
Na Biblia inasema Isaya 53:11. Mimi nitakapoishia nitaishia hapo, kama dakika zaisha mimi sijali, mradi angalau kidogo mmepata, kama sitakonkludi sawa. 53:11.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Na kuridhika.
Kwa maarifa yake, mtumishi wangu mwenye haki.
Kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye nini?
Haki.
Yesu pekee ndiye mwenye haki kwa mujibu wa Torati. Ndiye ambaye Torati ilimpima ikakuta hana hatia yoyote. Sio ya punda kwa punda mtu kumrudisha zile zote unazosoma kwenye Torati nzima.
Kaitimiza yote.
Sio kutahiriwa lazima atahiriwe. Sasa Yesu alikuwa lazima atahiriwe.
Hapana.
Ilikuwa lazima aitimize Torati.
Yote.
Hawa ndio wanakuambia kwamba Yesu alivunja Sabato. Yesu wao huyo anataka alisulubiwa kwa dhambi zake mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio logic zao. Lakini sisi ambao tulivunja Torati, tulivunja Sabato, tulizika hata kwa kutahiriwa, na nguruwe tumekula, sisi ndio ambao hatuna haki kwa mujibu wa sheria, tupo chini ya Torati. Torati sisi imetuhukumu, imetufunga katika dhambi. Lakini mwenye haki katika Torati, mauti haikuweza kumshikilia. Kwa nini? Lile andiko linaua, Torati inamshikilia, inamuua mtu, imemtangazia kifo. Lakini Yesu mauti haikuweza kufanya nini? Kumshikilia. Kwa sababu Torati nzima ilimtafuta, amekosa wapi? Hamna. Ikabidi imteme. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 39. 13:39.
Anasema na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote,
Kuhesabiwa haki katika mambo yale yote.
asiyeweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
Asiyeweza kuhesabiwa haki kwa Torati ya nani?
Ya Musa.
Kwa nini? Warumi 3:25 26. Yesu alitoa zaka.
Anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake,
Aonyeshe haki yake. Yaani yeye Torati ikimtazama ana haki. Aonyeshe haki yake, ndio.
kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki ya wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu.
Ndio. Awe mwenye haki. Ndio sisi hapa ambao sisi ndio pombe, sijui wazinifu, sisi kuhesabiwa haki sasa kwa mujibu wa Torati tunatakiwa twende jehanamu.
Kabisa.
Lakini kuna mmoja aliyetii sheria, aliyetii Torati. Huyo Torati ikamhukumu kifo kinyume na sheria. Na kwa haki yake anaidai sheria ile, anafunguliwa na kuwa huru kuachia sisi kwa haki yake.
Kabisa yake.
Yohana 8:46, Yesu alitoa zaka. 8:46.
Anasema ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Yesu alipimwa katika kila kitu akaonekana hana dhambi.
Dhambi.
Fungu la kumi ametoa, sijui nini, yote hiyo alitoa. Na alitoa kwa sababu alikuwa chini ya nini?
Sheria ya sheria.
Alizaliwa chini ya sheria. Je, zaka iliyoamriwa na Torati imekoma? Jibu ndio. Zaka iliyoamriwa na Torati imefanya nini?
Imekoma.
Imekoma. Kwanza soma Wagalatia 3:17. Zaka iliyoamriwa na Torati imekoma. Ndio.
Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati, lililotokea miaka 430 baadaye, haitangui hata kubadilika ile ahadi.
Kwanza uelewe unaposema Torati ilitolewa miaka 400 baada ya ahadi aliyopewa nani?
Ibrahimu.
Kwa Ibrahimu hakuwa chini ya Torati. Torati imekuja na nani? Kwa mkono wa nani? Wa Musa.
Kwa Musa.
Torati ndio iliyoweka Walawi kuwa nani?
Makuhani.
Makuhani na wahudumu wa hekalu. Torati ndio ilisema tutoe zaka kwa Walawi.
Kabisa.
Leo hii ukitoa zaka kwa mujibu wa Torati, unatakiwa ikusanye uende mashariki ya kati Palestina, utafute Mlawi, alipoulizie Mlawi yuko wapi, umkabidhi zaka yako.
Na katika Lawi yako.
Hapo utakuwa umetoa zaka sawa sawa na nini? Na Torati.
Torati.
Soma kitabu cha Ibrania 7:28. Ibrania sura ya 7 mstari wa 28.
Anasema maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, makuhani wakuu.
Ndio. Torati ndio iliyoweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani.
Bali hili neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele.
Hata milele. Kwa hiyo Torati haikumweka Yesu kuwa kuhani. Torati iliweka Walawi kuwa nani?
Makuhani
Kuwa makuhani. Na kama unatoa zaka kwa mujibu wa Torati, unatakiwa uwatafute Walawi kuwakabidhi zaka yako.
zako.
Lakini sisi hatuko chini ya nini? Ya Torati. Waebrania 7:5.
7:5 Waebrania anasema na katika wana wa Lawi nao wale wapatao kuhani wana amri kutoa sehemu ya kumi kwa watu wao.
Wale wapatao kuhani walikuwa na amri ya kutoa sehemu ya kumi kwa watu wao.
Wao.
Soma 11 12.
11, 12, 12.
Hapa sawa kuna
Basi kama ukamilifu ulikuwa kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo.
Walifanyaje?
Waliipata sheria kwa huo.
Hebu rudi 12.
12.
Hapo sawa 12.
Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo. Sheria yote iliyokuwa inawapa mandate ya makuhani ya Torati iliyokuwa inawapa inawekwa kwa makuhani, hapo inawapa haki ya kupokea zaka. Inakoma. Hiyo sheria inafanya nini?
Inakoma.
Note in mind kwamba hiyo sheria imeanza miaka 400 baada ya nini? Ya ahadi. Haihusiani kabisa na fungu la kumi alilotoa Ibrahimu na ahadi ya kutoa fungu la kumi aliyotoa Yakobo. Haihusiani. Zile hazipo katika Torati, hazipo katika sheria inayobadilika. Labda kama wewe unasoma vingine. Je, Yesu anapokea zaka? Yesu anapokea zaka?
Zaka.
Sasa hapa muda wangu ni mdogo. Nipige hapo Waebrania 5.
Ngapi?
4.
Anasema na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni.
Ajitwalie mwenyewe heshima hii.
Hivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu. Yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, ndiyo, endelea. Ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Wa Melkizedeki.
Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye kuhani kwa sasa milele, sio sasa hivi tu, milele. Ila ukuhani wake ni kwa mfano wa Melkizedeki.
Na alipewa zaka.
Kama ukuhani wake kwa mfano wa Melkizedeki, Mwanzo 14:18. Jambo la kwanza ni kuhani wa Mungu. Sifa ya kwanza, Melkizedeki alikuwa kuhani wa Mungu, Yesu naye ni kuhani wa Mungu aliye juu. Na hiyo inatusaidia kwa wale ambao tunasema Yesu ndo Mungu Baba mwenyewe, na hapo nadhani itatusaidia.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Mfalme Salemu Alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu Waebrania 1:7.
sana.
Waebrania 7:1.
Ibrania 7:1.
Anasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alipokutana na Ibrahimu, akambariki, ambaye Ibrahimu sehemu ya 10 ya vitu vyote. Na Kristo kuhani mkuu ni kwa mfano wa huyo Melkizedeki.
Melkizedeki.
Yaani ukuhani wake anauchukua kwa mfano wa Melkizedeki. Hebu soma hiyo 7:5.
Anasema na katika wana wa Lawi nao wale wapatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao.
Sawa. Namba moja, nimekwambia ni kuhani wa Mungu aliye juu. Melkizedeki na Yesu mfano wa Mungu aliye juu. Namba mbili, kuhani wa Mungu roho yake ilikuwa ni kubariki. Mwanzo 14:19.
14:19 Mwanzo. Anasema akambariki akasema Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana.
Ndio. Nataka ngapi? Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu Kwa hiyo jukumu la Melkizedeki ilikuwa ni nini?
sana.
Kubariki. Kubariki. Matendo ya Mitume 3:26.
26 anasema Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia
Alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kama alivyofanya nani? Melkizedeki.
Kwa kumwepusha kwa kila mmoja wenu na maovu yake.
7:7 Waebrania.
Inasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Haikanushiki Mdogo hubarikiwa na Sasa hapo ukisoma saba yote utakuta kwamba yule mdogo kuhani ambaye mdogo alikuwa anatoa zaka kwa kuhani aliye mkuu.
mkubwa.
Wana wa Lawi walikuwa wakipokea sehemu ya 10 wanampa Haruni kwa sababu yuko juu yao. Na mdogo anabarikiwa na mkubwa. Sasa Kristo, yani ni haki ya kuhani, yani kupokea fungu la kumi ni haki ya kikuhani. Kristo unapokataa kutoa zaka kumpa Yesu, maana yake wewe hautambui Yesu kama kuhani. Lese labda ulikuwa unatambua kwa namna nyingine, labda kama unatambua kwa namna nyingine. Kwa kumalizia kabisa, alipokea zaka. Waebrania 7:5. Hiyo nishaisoma.
Ndio.
Mathayo 12:6. Ndaacha kipengele kimoja kumalizia.
Anasema lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
Yupo aliye mkuu kuliko nani?
Kuliko hekalu.
Na kama ni mkuu na anabariki, ana haki ya kupokea zaka kwa sababu kuhani wake ni kwa mfano wa Sasa kwa mfano Melkizedeki unakubali ni kuhani mkuu, unakubali alibariki, lakini zaka asipokee.
Melkizedeki.
Sasa hiyo utatusaidia. Asante. Nikirudi nitamalizia kipengele ambacho nikiacha. Anapokeaje?
Asante, ingawa umeacha dakika moja kama na sekunde za kutosha. Kwa hiyo moja kwa moja nimkaribishe mwalimu wa upande wa pili kwa ajili ya kujibu au kuweka misingi mipya katika hizi hoja ambazo zimekuwa zikitolewa kwa dakika 10. Kumbuka dakika 10. Ndio, karibu sana.
Nafikiri unaweza anza kuhesabu dakika zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa Mungu mwenye alitupatia hii mafundisho ambayo itakuwa na ugumu kupokelewa na kizazi. Pili, mwalimu ambaye ametoka hapa, nashukuru sababu pia kumekuwa kama maelekezo hapa, tutumike kwa hali ya kuwa na jazba. Hapa tumetumia busara, hekima na akili na upendo. Sasa mambo ya jazba na kwenda kama kwa viwango vingine, hiyo sio utaratibu kabisa. Jambo la tatu, kwa ndugu ambao umetukusudia tuwe na nyinyi kwa mahojiano ya leo, Mungu awabariki na watie nguvu, ila mjitahidi hata wenyewe kujitegemea kama walimu. Itakuwa ni jambo la busara sana, sababu walimu ambao mmetuletea mara kwa mara, unakuta yani hata ile nguvu ya kuzungumza kama vile akili na iko kama mtu alikuwa kwenye sekondari anaanza kumwambia anza tena kufundisha mtoto wa baby class, naona hiyo juhudi itakuwa ni ndogo. Kwa muda wote mwalimu amesimama hapa, nafikiri watu wamefuata kwenye mitandao, mwalimu hautaongea. Kama Mungu angeturuhusu tubaki hapa, hatungefanya tena mihadhara, tulipaswa kufanya njoo vikao vya sisi wenyewe kama walimu tueleweshane. Hakuna kudhalilika.
Hakuna hata hoja moja aliyoipitia.
Itakuwa ni kudhalilika kwenye mitandao ya kijamii, watu wanapata duniani. Sasa wakati mimi naacha hoja, haupitii hata moja. Kisha umeongezea ya kwako yenyewe haiendani na mada. Kwanza na Yesu mwana wa Mungu, sheria, Torati, Yesu katoa zaka, Bwana. Lakini acha niongee hivi kwa hizo dakika kidogo. Tunahitaji kufundishana walimu wenzangu. Na pakiwepo kuna walimu wengine ambao umewategemea au kama ndio waliofunza elimu hii, Mungu aturuhusu miaka zijazo tukutanishe na wao tuongee kwa zaidi ili tusaidiane kama watumishi wa Mungu kwa faida ya Mungu. Mimi niliongea habari ya zaka na nikapana maandiko tokea Mwanzo 14, Mwanzo 24 kwa habari ya Musa, ya Abraham pamoja na mtu ambaye aliitwa Yakobo. Cha ajabu mwalimu anakuja hapa mwanzo anasema mind yetu ni sababu mambo ambayo kuandikwa ndio sisi tunasema sababu kuandikwa maana yake na isiyo hivyo. Na hiyo pia ni kusoma maandiko sana. Msomaji, Kumbukumbu la Torati 29:29.
Mwalimu. Katika 29:29 Biblia inasema hivi.
Nasema nini? Twende na dakika.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Mambo ya siri ni ya Bwana.
Lakini yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu.
Sasa wewe kisha ukasema unakuja unasema kuna mengi Yesu alifanya kuandikwa. Sasa wewe kuandikwa je, hatutaamini. Maandiko yanasema kuna ya siri ya Bwana. Na kwenye Zaburi inasema utukufu wa mfalme ni kuficha. Sawa? Na ile yenye iko wazi ndio yetu. Ile yenye Mungu aliona inatufaa ndio maana iliandikwa. Wakorintho wa kwanza 4:6.
Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 4:6.
Twende msomaji. Twende vizuri.
Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa.
Mambo haya nimeyafanya kwa mfano wa mimi na Apolo. Kwa ajili yenu. Kwa mfano wetu Mwalimu ndugu yangu, tunapaswa kujifunza tusipite zaidi ya yale yaliyo Yasiyoandikwa ni ya Mungu.
andikwa.
Yaliyoandikwa ndio yetu. Sasa hapo kisha kusema unaona kuna mengine yameandikwa sio, hapo utakuwa umeenda mbali na mada ya leo. Lakini nizungumze hiyo mada yote na hizo mada hiyo ya mambo yote ambayo nimeongelea, kwa elimu ambayo tumepewa ambayo umekuja kuonesha hapa, hiyo elimu iko chini niseme tu. Lakini niseme hivi, zaka 1 ya 10 imesema kwa Agano la Kale, imepana masharti. Jinsi Mungu alipea itolewe. Kuna iliyotolewa moja kwa mwaka na kuna iliyotolewa kisha miaka. Sasa nikauliza hii ya kila Sabato, hii ya kila mwezi, andiko. Si mada inaisha. Tumepewa andiko. Tumekuja kupewa mafasirio kulingana na imani yenu.
Hakupita.
Ndio mmekuja kufasiria, hapana kulingana na Biblia. Hiyo ni imani yenu, sio Biblia. Lakini hapa Biblia hiyo pekee ilete majibu. Jambo la pili nikasema, wapi andiko mchungaji kapewa takumi? Wapi andiko nabii kapewa takumi? Msomaji, Efeso 4:11.
Mwalimu. Efeso 4:11.
Twende na maandiko.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Efeso 4:11 hakika hapo.
Ndio. Twende haraka msomaji. Naye ametoa moja kwa mitume.
4:11 inasema na alitoa wengine kwa mitume na wengine kwa manabii na wengine kwa wachungaji na wengine kwa walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Ndio. Wengine? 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 Ndio. Sasa waliopewa zaka zamani si makuhani?
Kabisa.
Katika Agano Jipya sisi sote tuliomwamini Kristo tumefanyika kuwa makuhani. Kitabu cha Petro wa kwanza 2:5, Ufunuo 1:6.
Ninyi nanyi kama walio hai, ukuhani mtakatifu, ukuhani mtakatifu.
Kama mawe yaliyo hai. Tumekuwa ukuhani nini? Agano la Kale ukuhani ni utumishi. Agano Jipya kila anayemkubali Yesu amefanyika kuwa ukuhani mtakatifu. Ufunuo 1:6 msomaji.
Ufunuo 1:6.
Inasema nini?
Biblia inasema hivi katika 1:6 kitabu cha Ufunuo, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ametufanya kuwa ufalme Hiyo ndio mada tuko tunaongelea. Sasa yale mambo mengine hayaendani na mada tunayozungumzia, walimu wenzangu. Sasa niende mbele niseme hivi. Anakuja anaongelea kitabu cha Mathayo 23:23. Nilikuwa nimeongelea, lakini kuanzia Mathayo 23:13, 14. Tuangalie vizuri.
23:10 ngapi hapo?
13, 23, 13 hadi 14.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
Sasa hapa Yesu alikuwa anaongelea habari ya ole waandishi na nani?
Na Mafarisayo.
Sasa ukienda kwenye 23 wale wale, sio kuna fundisho Yesu alikuwa anafundisha kanisa, wa mitume, wafuasi. Na kuna yale alikuwa anaongea kuhusu habari ya Mafarisayo. Sasa nikirudia kusema hivi, kama wewe umesema kwamba Yesu amekaa kutimiza yote yaliyoandikwa katika Torati. Wapi kwenye Torati inasema watu wabatizwe?
Hapo.
Yesu hakubatizwa. Hiyo Torati kwa hiyo Mathayo 10.
Alibatizwa.
Yesu anasema mnapoenda kwenye injili msibebe kanzu. Sasa nyinyi mnabeba suruali ngapi?
Hapo.
Sasa kuna yale mnakuchukua hii ndio inatupendeza, kuna mengine inabidi tujifunze kwa ufahamu sahihi, tuelewe vizuri usemi wa Yesu. Msomaji, baada ya kugundua hili jambo, amefungia vizuri, anasema anaamini kama moja ya kumi ya agano la kale kwa mujibu wa Torati imefanya nini?
Mwalimu, imeisha.
Sasa uko unamaliza mada. Sasa umetuletea nini hapa? Walimu umetuletea nini? Sasa cha ajabu, walimu wenzangu wanaanza kutafutia zaka kwenye agano jipya, hakuna andiko. Si ndio shida imekuja sasa?
Hata anayetumika kwa injili.
Anayetumika kwa injili ya kule, kama kwanza Waebrania 13:10 yake.
Waebrania 13:10 yake.
Ndiyo msomaji.
Biblia inasema hivi katika 13:10 tuna madhabahu ambao wale waidumio ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake.
Ndiyo. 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 Kwa agano jipya hatuna madhabahu kama hapa. Kwa agano jipya tuna madhabahu tofauti na ile unajua. Sasa Kristo Paulo amesema wanaotumika kwa injili wapokee nini?
Riziki kwa hiyo.
Wagalatia 6:6 anasema nini?
Wagalatia 6:6.
Kisha unaenda kwenye Wakorintho wa kwanza 16:1 hadi 3.
Wagalatia 6:6.
Ni vipi ndugu zangu?
Biblia inasema hivi, mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Nini? Mwanafunzi na mpe mwalimu wake moja ya kumi. Sasa hapa sijasema kwamba kuhudumiwa kwa watumishi ni dhambi, lakini ukiwahudumia kwa namna sio sahihi, kwa agano tunalo, umefanya dhambi. Maliza msomaji.
Amen. Msidanganyike, Mungu hazidhihakiwi.
Achia hapo. Turudie kwenye ile kitabu ya Waebrania 8:13.
Waebrania 8:13.
Kisha unaenda kwa 7:12 na 18.
Kwa kule kusema agano jipya amelifanya la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka.
Nini? Ndio. Ndio. Karibu. Rudia 7:12. Na maliza. Kamata 7:12 14.
7:12-14.
12 na 18.
Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Haina budi. 18.
Maana kuna kubadiliwa kwa ile amri iliyotanguliwa kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake.
Kwa hiyo kwa sababu na nini? Sasa kwa habari ya fundisho la moja ya kumi, mkitoa mnakosa mbele za Mungu na mstahili kuhesabiwa haki. Wagalatia 5:4.
5:4 Kitabu cha Wagalatia.
Maliza. Msomaji, mtakaohesabiwa haki kwa njia ya sheria, mumeanguka.
Mmetengwa na Kristo, mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mumeanguka na kutoka katika hali ya neema.
Ndio. Zaka haiko na Yesu hakuitoa na mitume hawakuitoa, ndugu zangu. Asante.
Na iko mshahara ya watumishi.
Haya, asante. Mada ni je, Mkristo anapaswa kulipa zaka? Mwalimu amefundisha kwamba Mkristo hapaswi kulipa zaka. Sasa mwalimu ana dakika 10 ya kuonyesha kwamba Mkristo anapaswa kulipa zaka. Kwa hiyo njoo utetee, na wewe wengi hapa ni Wakristo. Unajua kutoa pesa pia sio hakuna ambaye pia nadhani ambaye anataka kutoa pesa au nyinyi mnataka kutoa pesa. Kwa kama sio kutoa pesa, wote tusije tusitoe. Na kama ni kutoa basi tujue kwamba tunapaswa kutoa. Kwa kama sio kutoa, nadhani wote hakuna atakayenuna, wote tutafurahia kutoa.
Mwenyekiti, mwenyekiti,
Maana ndio sina upendo ninachosema kwamba kama hatupaswi kutoa, hata mimi pia nikipata haki yangu, ndio nikipata haki yangu nisitoe.
mwenyekiti,
Maana mwenyewe sipendi kutoa. Ila kama ni sheria kutoa, tutoe.
mwenyekiti.
Karibu. Mimi ndio mwenyekiti, mwenyekiti hana ruhusa ya kuingiliwa. Ila mwenyekiti ndio anaelekeza.
Haya. Haleluya. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 14.
14:4 Wakorintho wa kwanza anasema yeye anenaye kwa lugha kwa kujijenga nafsi yake.
Acha hiyo. Soma Galatia 1 mstari wa 6.
Galatia 1 aya ya 6 anasema nastaajabu kwa kuwa mna moyo upesi hivi, yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu waharibishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Yeye aliwaita katika neema ya Kristo. Kugeukia injili ya namna nyingine. Na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na laaniwe.
Na laaniwe.
Kama nilivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akihubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na laaniwe.
Ndio. Ndio. Na alaaniwe. Na alaaniwe. Wakorintho wa pili 11:4.
Wakorintho wa pili 11 aya yake ni 4 anasema maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine ambayo msiyoipokea, au injili nyingine msiyoikubali.
Inatosha. Msomaji na mfundishaji amekuja hapa kifupi tu anafundisha tu Yesu mwingine. Yesu ambaye hakutoa zaka, Yesu ambaye alivunja Sabato, Yesu ambaye alikula nguruwe na ambaye kwa mujibu wa Torati kusulubiwa kwake ilikuwa ni haki yake. Kwa sababu anayevunja Torati anatakiwa angikwe juu ya nini? Ya mti.
Ya mti.
Kwa kama Yesu alivunja Sabato, hakutoa zaka na akafanya mengine hayo mengine, alafu watu wakasema wewe umevunja Torati, wakamsulubisha. Inawezekanaje kwa dhambi zetu wakati ana dhambi zake mwenyewe?
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi sana kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake.
Sasa Yesu wa hawa alivunja Sabato, alikula nguruwe, hakutoa zaka, ambayo kwa mujibu wa Torati mtu yoyote ambaye hatadumu katika yaliyoandikwa amefanya nini? Amelaaniwa. Kwa hiyo Yesu anapotaja kwamba alilaaniwa ni kwa kutokudumu katika yaliyofanya nini?
Yaliyoandikwa katika Torati.
Mimi nimemsomea maandiko hapa. Yesu alitimiza haki yote yote, na nimesoma Yohana 8.
Yote.
Hakuonekana kuwa na nini na dhambi. Na aliwauliza Wayahudi watunza sheria, nani miongoni mwenu anashuhudia kwamba ana dhambi? Kama alikuwa hatoi zaka, wangemwambia wewe utoe zaka. Kwa kama alikuwa wewe unavunja Sabato, lakini hakuna hata mmoja aliyefanya nini?
Ndio.
Aliyejibu. Alafu pia anasema tuna jazba, sio jazba. Wakati mwingine, hebu soma Mithali 17:11.
17:11 Mithali inasema mtu mwovu hataki neno ila kuasi.
Mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu.
Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake.
Kwa hiyo mjumbe mkali Kama mzee wale wa kueleza, mimi nakueleza ukweli. Na kama utakwazika nakueleza ukweli. Usitumie maandiko kinyume na alivyo sawa sawa. Sasa nimalizie kipengele ambacho nilikiacha Na kwa sababu hoja alizozitoa sijaona hoja msingi, mimi nimwambia Yesu kama kuhani mkuu anastahili kupewa zaka. Hujaeleza chochote hapo, kuja hapa umezungumza huku. Tuambie kwamba Yesu kama kuhani mkuu hana haki ya kupokea zaka, tuambie. Sasa Yesu kama kuhani mkuu ana haki ya kupokea zaka. Na tukaona ni ukuhani wake kwa mfano wa Melkizedeki. Na Melkizedeki alikuwa kwanza kuhani wa Mungu, alafu aliye juu sana.
Aliye juu sana.
Namba mbili, alibariki na Yesu akabariki, na Yesu alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Alafu alipokea zaka.
Zaka.
Naam, alipokea zaka kutoka kwa nani? Kwa Ibrahimu.
Ibrahim.
Na Yesu kama kuhani mkuu anabariki, ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, alafu ana haki ya kupokea zaka kwa mfano wa Melkizedeki. Sasa Yesu yuko mbinguni, sisi tunampaje zaka? Yohana 13:20.
Yohana Injili 13:20 anasema, amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi.
Injili 13:20. Ndio. Amina amina nawaambieni, nimpelekaye anipokea.
Mimi.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe physically hayupo, lakini kuna watu ambao anawapeleka kuhubiri Injili. Ukiwapokea unampokea yeye. Mathayo 10:40 mpaka 42.
10:40 anasema, apokee ninyi anipokea mimi, naye anipokee mimi ampokee yeye aliyenituma.
42. Awapokea ninyi anipokea mimi.
Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokee mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki apata thawabu ya mwenye haki.
Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Ampokee mwenye haki ni mwenye haki, naye atabarikiwa, kwa sababu jukumu la kuhani ni kubariki. Ndio maana Yesu alipowatuma mitume kuhubiri Injili aliwapa uwezo wa kuwagusa watu, kuwawekea mikono wakapokea Roho Mtakatifu, baraka iliyo kuu kuliko zote. Tunapohubiri Injili, hubiri Injili katika maneno tu, unatoa nini? Baraka. Na kama baraka, kitabu cha Korinto 9 tulisoma, mtendakazi katika Injili anapata riziki katika hiyo Injili, na hiyo Injili riziki anaipataje? Yesu kama kuhani mkuu ana haki ya kupokea zaka.
Ngoja malize.
Sawa, ndio.
Na mtu yeyote atakayeonyesha mmoja wapo wadogo hawa mpaka kikombe kimoja cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia ataipokea kama thawabu yake.
Ndio. Ataipokea thawabu yake. Wakorintho wa kwanza 12:29.
12:29 anasema, je, wote ni mitume?
Je, wote ni mitume? Ametoa hoja kidogo, ametoa hoja kwamba ni makuhani wa Mungu. Ni kweli, sisi ni makuhani wa Mungu kwa sababu nini? Kupatanisha. Lakini kuna wale ambao wanatumwa, ambao Paulo amewanena wanabii wapokee riziki yao kutoka katika nini? Injili. Labda hiyo fungu ifute, utengeneze Biblia nyingine. Malizia, endelea.
Je, wote ni mitume?
Ndio.
Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Imeishia hapo.
Asante. Kwa kuna wale ambao si wote wana karama hizi. Kuna wale ambao wamepewa karama ya utume. Hao wanatuma na wanalipwa zaka. Zaka anapewa nani? Yesu kupitia wale ambao amefanya nini? Amewapeleka. Na hao amewapeleka amewapa baraka, uwezo wa kutoa nini? Baraka. Kitabu cha Luka sura 10 mstari wa kwanza.
11 Luka anasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Aliweka na wengine Akawatuma wawili wawili Asante. Kuna watu ambao Yesu aliwaweka kwa ajili ya kuwatuma. Lakini wengine Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, si wote alifanya nini? Aliwatuma. Na hao waliowatuma, je, tena kaza na kwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe au anafunga mjui. Kwa hiyo Hesabu 18:21. Mdangu si unaruhusu?
21 anasema,
Hiyo sasa ni Walawi hao ambao na wenyewe sababu ya wao kupewa zaka kwa sababu walikuwa katika utumishi wa ukuhani. Soma.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wao utumikao, maana ni huo utumishi kwa hema ya kukutania.
Walipewa zaka kwa sababu ya nini?
Ya utumishi.
Rafiki huyu anakuambia hatutakiwi kutoa zaka kwa sababu katika agano la kale. Na mimi nakwambia sasa zaka sawa na agano la kale. Labda agano la kale wewe unaloelewa labda tofauti na sisi tunakwambia. Torati ilitolewa miaka 400 baada ya nini? Ya ahadi. Wagalatia 3:7. Sisi ni wana wa nani? Wa Ibrahimu. Walisi sawa sawa na nini? Na ile ahadi. Baba yetu kama alitoa zaka kwa kuhani Melkizedeki, sisi tunatoa zaka kwa kuhani Kristo mwana wa Mungu.
Mfano Melkizedeki.
Asante. Sasa ni muda wa maswali kwa sababu alianza kupandisha mada. Ataanza swali dakika 3, atakuja pande jibu dakika 5. Baada ya hapo atauliza maswali dakika 3 na wewe dakika 5 utajibu. Baada ya hapo swali la kwanza, swali la pili kila upande, mada tutakuwa tumemaliza.
Haya. Msomaji, nisomee Mwanzo.
Niko.
Mwanzo sura 14 mstari wa 19.
Anasema, akambariki, akasema, Abrahamu na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana.
Abarikiwe na Mungu aliye juu sana. 20.
Hapa Mwanzo 14 yake na 20 anasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Asante. Soma 28 22.
Mwanzo 28 22 Mwanzo anasema, na jiwe hilo nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Mwanzo. Na dakika tatu kuuliza swali. Kila utakalo Sisi tunatoa zaka sawa sawa na ahadi.
nipa.
Kabla torati haijaanza. Katika kile tunachopewa tunatoa nini?
Fungu la kumi.
Fungu la kumi. Sasa rafiki, na swali linalomuuliza ni nini? Ibrahimu wakati anatoa zaka sehemu ya kumi, sawa? Alikuwa anatoa sawa sawa na agizo la agano la kale, agizo la Torati, au alikuwa anatoa kwa namna gani? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunashukuru sana kwa walimu wote wanaopita hapa. Tunashukuru pia kwa nafasi tumepata ya kujibu swali. Dakika zangu ndugu yangu nizitumie.
Kabisa.
Nitasoma andiko mbili kwanza kabla sijaenda mbali, sababu mwalimu aliyepita alimaliza mada kusema kwamba hawatoi kama sheria ilivyosema, kwa kuwa sheria ilimalizika wakati wa Yesu kadiri ya usemi wake. Nadhani vile Maana Yesu alikamilisha sheria yote.
Ndio hivyo.
Sasa ile habari ya kutoa na fungu la kumi kama Walawi ile ilimalizika, ila inatakiwa itolewe sasa kama Ibrahimu alivyotoa kwa Melkisedeki. Nafikiria ni hivyo. Sasa twende kwa Mwanzo 10 yake, kisha urudie kwa Wakorintho, kwa wa Galatia 5:1.
Mwanzo 17
Changamka ndugu.
17:10 kitabu cha Mwanzo.
Twende mbio.
Biblia inasema hivi, hilo ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Hii ndio agano yangu utakayoishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa.
Ndio. Ndio.
Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
Malizia.
Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu.
Simama. Maana ile ilikuwa agano ya Mungu, kwa Galatia malizie.
Kitabu cha Galatia tumalize mara moja. Wagalatia ngapi?
Mata Galatia 5:1.
Katika ungwana huo Kristo alituandika huru.
Ndio.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongo la utumwa.
Twende kabisa. Tazama.
Tazama, mimi Paulo nawaambia ni ya kwamba mkitahiriwa.
Sasa tohara alipewa Ibrahimu, na Paulo anasema kwamba ninawaambia kama mkitahiriwa.
Kristo afaidie neno.
Kwa hiyo kama Ibrahimu alitoa fungu la kumi na tohara akaifanya, na amesema kwamba kwa hizo sheria hatutakiwe tena. Kwa hiyo anasema kwamba tunatakiwa kutoa tu sawa Ibrahimu alitoa, maana yake na tohara nao tufanye kama Ibrahimu.
Nadhani ni hivyo. Ila Paulo anasema kwamba tohara mwenye atatahiriwa hafai tena, Kristo amfalie nini?
Kabisa. Kitu.
Wakati ni amri yenye Mungu alipatia Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Lakini ili tuendelee na funda watu. Kwa Galatia anasema kwamba sisi ni watoto wa muungwana. Nadhani ni vile ambaye mtoto wa muungwana ni mtoto wa nini?
Kabisa.
Wa ahadi, ambaye ndiye nani? Isaka. Isaka alitoa wapi fungu la kumi?
Hapo.
Hakuna. Kwa hiyo kama sisi ndio watoto wa ahadi na kama Isaka sisi watoto wa ahadi, hatutoe nini? Cha kumi. Lakini sasa kwa kupana majibu kamili, rudia kule kwa Waebrania 7:1 yake. Changamka wakati wangu.
Katika 7:1 kitabu cha Ibrania.
Changamka bio.
Biblia inasema hivi katika 7:1 tusome katika jina la Yesu Kristo.
Changamka wakati wangu. Aha.
Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya kumi ya vitu vyote
Ndio. Ndio. Aha. Alikutana na Ibrahimu. Ndio. Akambariki. Baraka ambayo Melkisedeki alibariki Ibrahimu, Melkisedeki alipatia Ibrahimu nini? Mkate na nini?
na divai.
Nina swali. Wale ambao wanasema kwamba tutawapatia cha kumi kama vile anasema kama Melkisedeki.
Ibrahimu
Tunapowapatia fungu la kumi wanatupatia mkate, wanatupatia na divai.
na divai.
Kwa hiyo hata kutoa kama Melkisedeki hawezi.
Hiyo ni swali.
Twende.
Tafsiri ya jina lake kwanza, mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani, hana baba, hana baba,
Twende ndugu yangu. Kwanza alikuwa mfalme wa haki kwa hiyo. Tena alikuwa mfalme wa Salemu. Maana yake Malia kwanza asikuwe na nani? Kwa hiyo ni wakati wa Melkisedeki hataweza, sababu anayetakiwa kupokea asiwe na nani?
hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake kabisa.
Baba, asiwe na mama, asiwe na wazazi, hana mwanzo wa siku wala mwisho. Simama. Maana yake kwa habari ya Melkisedeki hiyo inapita. Kwa kuwa nimeonyesha kwamba hata Paulo alisema kwamba mkitahiriwa tohara yenu hamfai amfalie Kristo, wakati tohara ilipewa nani?
Abrahamu.
Ibrahimu. Sawa. Sasa tuangalie kanisa tunatakiwa kutoa wala hatutakiwi kutoa. Kama ile kitabu ya Matendo ya Mitume 2:42. 41.
Matendo ya Mitume 2:40 yani 42.
Ndio. Na mbili. Changamka wakati.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali, kila mtu akawa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanyika na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote kwa shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kugawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Ndio. Aha. Malizia. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja. Walikuwa na vitu vyote shirika. Ndio. Malizia. Walipatia tu mchungaji.
Hapana,
Walipatia kila mtu kadiri na haja aliyokuwa wakati cha kumi na nani?
nayo ya mchungaji.
Ya mchungaji pekee.
Imefika, ameelewa tayari.
Simama, ni muda wako kuuliza. Kama ulikuwa bado unataka maelezo, uliza alafu tuendelee.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na swali yangu inabakia nafasi moja. Alisema kwamba Yesu alipokea cha kumi wala fungu la kumi, kwa kuwa Yesu hakukataza fungu la nini? La kumi. Rudia hiyo aya aliyosoma 10 na 10 na 23 na 23.
Kabisa.
Yaani 20.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki.
Ehe. Ndio. Wanafiki.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnana na bizari na jira.
Ndio. Mnalipa zaka za mnana. Simama. Yesu aliambia ole wenu waandishi na nini?
Na Mafarisayo
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnalipa zaka za mnana na chira na msali.
za mnana na bizari na jira, lakini mmesahau mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Malizia. Aha. Simama. Maana yake walioambiwa na Yesu wako na ole ni wanani? Mafarisayo.
Mafarisayo na waandishi.
Nadhani ni vile ni Mafarisayo. Rudia kwa Galati 3 ndugu.
Galatia ngapi?
3:10.
3:10 kitabu cha Galatia.
Ah.
Tusome Biblia katika 3:10 yake.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote iliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Eh? Twende. Ah. Eh. Simama sasa. Sasa yeye akasema kwamba kwa hiyo Yesu akisema ole wenu waandishi na Mafarisayo kwa kuwa mnatoa zaka za nini? Za mnana. Sasa Yesu akasema ilitakiwa mtoe vile na hivi vingine msifanye nini? Msiviache. Swali yangu nakuya. Kwa Paulo anasema kwamba nani laana itakuwa kwenye rudia pale 11 3:10. Kwa maana changamka pia.
3:10 3:10 yake kitabu cha Galatia. Kwa maana wale wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana.
Wale wote Swali. Nani fungu la kumi unalolitoa? Unalitoa sawa sawa na hivi Mafarisayo walikuwa wanatoa kwa mujibu wa Yesu au unaitoa sawa sawa na gisi nani Abrahamu alitoa? Kwa kweli leta ile andiko kwamba Yesu alisema batoe na basi vile vingine vyenye sheria inafanya nini? Inasema. Ndio swali narudia. Unatoa kama Mafarisayo au unatoa kama Ibrahimu?
Haya, asante. Ingawa umekula sekunde kama 10 hivi. Kwa hiyo mwalimu, moja kwa moja karibu kwa ajili ya kujibu swali dakika 5. Unaweza kutumia dakika 2 kujibu na kutumia dakika 3 kwa ajili ya kufafanua yale ambayo unaona alieleza ambayo sio sawa.
Asante. Hello.
Niko.
Upo? Hebu tusome kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43.
5:43 Mathayo anasema, umesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Nenda mpaka 44.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, waudhi.
Wapendeni adui zenu. Waombeeni wanao. Asante. Yesu amesema tusiwapende
Tuwapende adui zetu na tuwaombee wanaotuudhi.
wanaotuudhi. Imenenwa kwamba mpende jirani yako.
Yako.
Si ndio ilivyo neno kwenye Torati?
Ndio.
Yesu hajabadilisha. Ila amefanya nini?
Ameongeza.
Ameiongeza. Sawa?
Ndio.
Mathayo 23:23. Sawa? Mafarisayo na sio Mafarisayo tu, hata Yesu mwenyewe alikuwa anatoa zaka sawa sawa na agizo la nini? La Torati. Tofauti iliyokuwepo ni kwamba mmoja alikuwa anaiendea kwa namna ya imani, mwingine kwa namna ya matendo. Wale walioendea kwa namna ya matendo wakaanguka. Walioendea kwa namna ya imani ambaye ni Kristo Yesu akafanya nini? Akaonekana kama nini? Mwenye haki. Sasa huwezi kusema kwa sababu kwamba Torati imesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa sababu tu imesema Torati. Eti nikipenda jirani yangu kama nafsi yangu basi nimetii Torati, kwa hiyo nipo kwenye matendo ya nini? Ya sheria. Hiyo itakuwa uelewa wako utakuwa mdogo. Na huwezi kusema kwamba kwa sababu zaka imenenwa kwenye Torati basi nikitoa nimeshika Torati. Uelewa wako utakuwa nini? Ni mdogo. Ni mdogo sana. Nikwambia tofauti kinachobadilika katika amri ya zaka. Sababu sheria kwa ya Torati inaeleza zaka itolewe itoleweje na apewe nani? Na hiyo sheria kwenye Waebrania inasema ukuhani ukibadilika, hiyo sheria inafanya nini? Inabadilika. Lakini kubadilika kwake kuna specify kwamba tunakuwa na kuhani mkuu kwa mfano wa nani? Wa Melkizedeki. Sasa kwa mfano wa Melkizedeki maana yake yeye nini? Maana yake mfano wa Melkizedeki. Moja ni mfano wa Mungu aliye hai. Namba mbili, anabariki na Yesu akabariki. Namba tatu, akapokea zaka na Yesu anapokea nini? Zaka. Na tukasoma kwenye fungu la 7:7 kwamba mkubwa mdogo kubadilika na nani? Na mkubwa. Na kama Yesu ni mkubwa, ana haki yake ya kupokea zaka, ya kupokea nini? Zaka. Anapokea zaka kwa mfano nani? Wa Melkizedeki. Hiyo ndio ilikuwa concept yangu. Lakini nikauliza swali ambalo msomaji hapa amekuja akasoma huko akasoma lakini hajajibu. Nimemuuliza swali, je, Ibrahimu alikuwa anafanya kwa agizo la Torati yale yote aliyoyafanya? Sawa sawa. Lakini hakufanya nini? Hakujibu. Amekuja akazungumzia mada ya tohara ambayo mimi sitaki nifundishe mada ya tohara, kama nataka mada ya tohara tuilete tu zaidi. Sawa, hiyo sitaiweka. Lakini ukisoma Galatia 3:17 nimesoma hili andiko na mfundishaji naye hakupita.
3:17 Galatia.
Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa na kwanza na Mungu.
Lililothibitishwa kwanza na Mungu.
Torati ilitokea miaka 430. Baadaye alitangui hata kubadilisha ile ahadi.
Haibadilishi nini?
Ahadi.
Ile ahadi iliyopewa nani?
Ibrahimu.
Ibrahim. Soma 29 hapo kwa Galatia.
29. Inasema, anasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Ninyi Wakristo, Mmekuwa uzao wa nani?
Ibrahimu. Na warithi sawa sawa na ahadi.
Na warithi Na sawa sawa na ahadi. 3:7.
Wagalatia. 3:7 Galatia. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio imani hao ndio wana Ibrahimu.
Hao ndio wana nani?
Ibrahimu.
Kwa kama Ibrahimu alipompa Melkizedeki zaka, sisi tunampa yule ambaye anakuhani kwa mfano Melkizedeki, tunampatia nini? Zaka. Mje hapa mtuambie kwa nini tusitoe zaka. Na kwa kweli mmeishia kuwa na assumption. Rafiki alisema kwamba tusiishie kwenye kilichoandikwa. Kilichoandikwa hakielezi kwamba Ibrahimu alitoa zaka katika vitu vyote, wala hakielezi kwamba hakutoa. Kwa hiyo ukija kusema hakutoa, unakuwa mwongo. Lakini mimi nikisema alitoa, nina ushahidi kwenye Mwanzo, mtoto wake aliahidi kutoa zaka katika vitu vyote ambavyo alijifunza kwa baba yake.
Sasa unaweza kusimama kuuliza swali kwa dakika 3. Kama utauliza kwa dakika 1 na ushereheshe dakika 2, unaruhusiwa pia. Kwa hiyo karibu kwa swali, mwalimu ujiandae kujibu ndani ya dakika 5.
Haya. Mwanzo. Mwanzo, mimi maswali yangu ni yale nataka tu. Mwanzo sura 28.
Mwanzo 28. 28 ngapi?
Mstari wa 22.
22 anasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Swali langu ni hili. Swali langu nataka swali langu nisikie. Sawa. Yakobo alisema katika hili kama nipa tolea sehemu ya nani?
Ya 10.
Naomba niulize swali. Yakobo alinena hii ahadi, alikuwa anasema hivi kwa akili za kimwili au alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu? Kwa sawa. Aliongea kwa akili zake tu, kwa akili za kibinadamu alikuwa anatoa ahadi, au aliongea kwa uongozi wa Roho wa Mungu? Asante.
Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiria kama jambo liko nzuri sana na mada yetu inaenda vizuri na ni jambo la msingi. Kwanza nirudie kwa andiko lile la rudia kule kwa kamata andiko la Warumi 3.
Warumi 3 3:19, kitabu cha Warumi.
3:19.
Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa wale walio chini ya Torati.
Tunajua kama mambo yote inenayo Torati Inanena kwa wale walio chini ya nini?
Ya Torati.
Amen.
Amen.
Alafu kwa mujibu wake anasema kwamba Mwanzo sio Torati. Ndio kile iko nafanya nini? Iko nasema kwamba kitabu cha Mwanzo sio nini? Torati. Wakati alisema kwamba Ibrahimu alishika nini? Maagizo na amri na nini? Na hukumu. Na Torati ni nini? Ni maagizo, amri na nini?
Na hukumu.
Kwa hiyo yote iliyonena Torati ilinena kwa wale walio chini ya nini?
Ya Torati.
Sasa kamata ile 5, ile 7:5, 7:6, Warumi tu.
Kitabu Warumi 7:6. Haya, Biblia inasema hivi. Tuseme basi Torati ni dhambi?
7:6.
Basi sasa tumefunguliwa katika Torati.
Kwa hiyo tulishafunguliwa kutoka katika nini?
Torati.
Katika Torati.
Tumeifia hali ile iliyotupinga.
Na Torati ile ilikuwa inatupinga, sisi tulishafunguliwa. Sasa anauliza swali, ule Yakobo aliweza kusema ile maneno kwa roho ya Mungu au alisemaka kwa akili yake? Nadhani vile. Hakuna nabii alisemaka kwa akili yake. Manabii wote walisema kwa roho ya nani? Ya Mungu. Hata wale ambao walitoa dhabihu walisema kwa roho ya nani? Ya Mungu. Ila mambo yale yote ilikuwa nini?
Torati.
Kamata kitabu cha Waebrania.
Waebrania 11.
Twende mbio.
Basi Torati, basi Torati, kwa kwani kivuli cha matakayokuwa.
Kumbe angalia Ibrahim, Yakobo anasema kwamba hapa kwenye nini acha ili iwe itakuwa nyumba yako. Ile ilikuwa nyumba.
Hapana.
Na nyumba ya Mungu leo ni nini? Nyumba ya Mungu ni sisi. Kwa hiyo ile yote ilikuwa nini? Kivuli. Kwa hiyo kama unasema kwamba alisema kwa roho yake wala kwa akili, kwa roho ya Mungu wala kwa akili yake, ilikuwa kwa roho ya Mungu, kwa alikuwa anatabiri mambo ya nini? Ya kivuli ambayo ni ufunuo ambayo ilitakiwa ikuwe leo. Sasa kwetu anasema nini Paulo? Waebrania 13:15.
13:15.
Changamka.
Kitabu cha Waebrania 13:15.
Ndio.
Bali kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima.
Tumupatie Mungu dhabihu za sifa daima.
Yani tunda la midomo
Kumbe zamani walikuwa wanatoa dhabihu. Kwa hiyo ukiangalia na Yakobo baada ya kutoka kule kwenye alitokaka, alienda akatoa nini? Dhabihu. Akateketeza. Yakobo alipatia kuhani.
Hapana.
Alipatia mchungaji, alipatia nabii, aliteketeza sadaka yake.
Na tumpe Mungu.
Hata kama nani? Kama Yakobo malizia.
Na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima.
Ndio.
Yani tunda la midomo iliungama jina lake.
Tunda la midomo. Malizia.
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana.
Hii ndio neno ambalo Mungu ametufunulia sisi kwa majira hii. Tusisahau kutenda nini?
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana.
Mema. Ndio. Kushirikiana.
Maana sadaka kama hizi, sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Sadaka kama hizi, Sadaka kama hizi Kumbe sadaka za kanisa kule nyuma tunaona mitume walikuwa shirika vitu Walikuwa wanagawia kila mtu kulingana na nini?
Vyote.
Na hitaji yake. Paulo anasema sadaka zinazopendeza Mungu ni kutenda mema, na tunatenda mema kwa Tunashirikiana sisi wote kadiri ya shida zenye tuko nazo.
Na kushirikiana. Maana sadaka kama hizi, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Ndio. Sasa sisi tunatoka Kongo tunafika hapa. Sikutoa hata pesa yangu mfuko yangu. Sawa? Nilifika hapa kwa ushirika wa kila ndugu, kila ndugu alileta mchango yake, nikafika wapi hapa?
Na hizi ndizo sadaka zinazompendeza.
Hapa kumi. Na ile ndio sadaka kupendeza nani? Mungu. Na mwingine akienda na mimi kesho ninatoa na mimi nampatia na naenda. Hii ndio sadaka kupendeza Mungu. Hakuna nafasi kanisa Wakristo walitoa fungu la nini? La kumi. Wanaotoa fungu la kumi wako katika dhambi, na wanaopokea fungu la kumi wako katika dhambi, sababu hawana aya inayowaruhusu kwa agano. Barikiwe sana.
Kwa ajili ya kuuliza swali dakika 3, na kama unataka kuongezea uliza ndani ya dakika 1, dakika 2, endelea, unaruhusiwa kuongezea.
Kuna swali moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, narudia kidogo kwa swali langu. Kwa kuwa tusome Warumi.
Warumi.
Warumi ile 10:1 yake.
Warumi 10:1 yake.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika Warumi 10:1.
Ndio.
Ndugu zangu, nitakao sana moyoni mwangu na dua yangu.
Ndio, ndio.
Tunaenda mara moja. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa nini?
Wa sheria.
Wa sheria. Rudia Galati 3:2-16.
Wagalatia 2:16. Biblia inasema hivi katika 2:16, kitabu kinachoitwa Wagalatia.
Ndio. Ndio.
Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Ndio. Simama. Biblia inasema kwamba Kristo ndio mwisho wa nini?
Wa sheria.
Na Biblia inasema kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya nini?
Ya sheria.
Swali, fungu la kumi ni sheria au si sheria?
Bila kupoteza muda, Byabato una dakika 5. Fungu la kumi ni sheria au si sheria?
Tuna kazi kubwa ya kufundisha. Sababu mtu anataka kuwa mwalimu wa sheria, alafu ajue vizuri ndio kufundisha. Anapata nafasi kidogo anafanya nini? Unamfundisha. Ndio mimi dakika 5 ni nyingi mno. Wala sina haraka sana. Tulisoma Mwanzo sura ya 26 mstari wa 4 na 5. Hebu nirudie.
Mwanzo 26.
Hawa ndugu zangu kinachowachanganya ni sheria, amri na torati. Wakisikia nani andiko linasema Kristo mwisho wa sheria wanachanganyikiwa.
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako 26 au 16.
Mwanzo 26. Anza mstari wa 5.
Anaanza 5. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu, amri zangu, hukumu zangu na sheria zangu.
Hao jamaa wanaona hiyo basi Ibrahimu alikuwa chini ya nini?
Ya sheria.
Ndio akili yao. Soma hiyo wanasema Ibrahimu alikuwa chini ya nini?
Ya sheria.
Ya sheria. Lakini wanasahau kuna andiko hili hapa kwa Wakorintho wa kwanza 7:19. Wanasahau kwenye Agano Jipya.
Inasema kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Kuzihifadhi amri za nani?
Za Mungu.
Ibrahimu alihifadhi amri za Mungu. Na huko mbele tunaambiwa Amri za Mungu.
bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Sasa hapo ukisoma kwa akili za ndugu zetu hawa, sijui hapo wanawekaje.
Uko chini ya sheria.
Uko chini ya sheria, ndio kushika amri za Mungu. Hata Paulo anajua yuko chini ya sheria kwa akili za hawa hapa. Kwa akili za hawa hapa Paulo yuko nini? Chini ya sheria. Kwa sababu Paulo ana sheria. Wakorintho wa kwanza 9:20 na 21.
9:20 na 21 nasema, nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi, kwa wale walio chini ya sheria Nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, Ili niwapate walio chini ya sheria.
Wale walio chini ya sheria. Sio chini ya sheria. Niwapate walio chini ya sheria.
Kwa wale wasio na sheria Nalikuwa kama sina sheria.
Kwa wale wasio na sheria. Alikuwa kama sina sheria.
Si kwamba sina sheria za Mungu, Si kwamba sina sheria za Mungu, Bali mwenyewe sheria mbele za Kristo.
Paulo ana sheria. Paulo ana sheria. Soma vizuri.
Si kama sina sheria za Mungu, bali mwenyewe sheria mbele za Kristo.
Kwa hawa Paulo ana nini?
Yuko chini ya sheria.
Kwa sababu ana nini?
Sheria.
Hawa sio sheria, uko chini ya sheria. Sasa hiyo inabidi tukae tuanze kufundishana Agano la Kale na Agano Jipya. Waebrania 8:16.
8:16. Inaisha 13.
Soma 10:16.
Waebrania 10:16. 10:16 Waebrania. Anasema hili ni agano mtakaloagana na baada ya siku zile anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao.
Atatia nini?
Sheria zangu mioyoni mwao.
Atatia matendo ya sheria.
Sheria zangu mioyoni mwao.
Sasa sheria, ukisikia sheria sio kila kinachotajwa sheria ndio matendo ya sheria. Hiyo ichukue tu ikusaidie hata unaposoma mbele. Sawa sawa. Kwa hiyo zaka ni sheria. Lakini zaka kuwa sheria haifanyi kuwa matendo ya sheria. Hapana. Kwa sababu sisi tuko na sheria huru katika Kristo. Matendo ya sheria ni kutafuta kuhesabiwa haki kwa njia nini?
Ya sheria.
Waefeso 2 na 10. Waefeso 2:10.
2:10 wa Efeso.
Ndio.
Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Tu kazi yake Katika Kristo Yesu.
Tutende matendo mema ambayo tangia awali Mungu aliyatengeneza ili tuyatende nayo.
Tutende matendo mema Aliyatengeneza ili tuyatende Kwa kuna system ya maisha, kuna amri za Mungu ambazo alikuwa nazo Ibrahimu ambazo Mungu alizitengeneza tuendelee katika hizo.
nayo.
Ndio maana Yesu hata kuhusu Sabato anasema Sabato ifanyika kwa ajili ya nini? Kuna mfumo wa maisha ambao wale wanaookolewa wanaenda katika matendo ambayo Mungu aliyatengeneza tokea awali waenende katika hayo, ikiwemo utoaji wa zaka kwa ajili ya kazi yake.
Si kwa ajili ya sheria.
Sio kwa ajili ya sheria, matendo ya sheria. Si kwa ajili ya kutafuta haki mbele za Mungu, kwa sababu haki tunahesabiwa kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Hakuna mwenye mwili anayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Hayupo. Awe Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, awe Musa, awe Kalebu, awe nani wote, hakuna hawakuhesabiwa kwa matendo ya sheria. Muda wangu naona umeisha. Mimi nataka niendelee kusikiliza muda umeisha. Asante.
Basi niwashukuru kwa mada hii ya kwamba je, Mkristo anapaswa kulipa zaka. Nadhani itakuwa ni mwisho wa mjadala huu kwa sasa. Labda kama tukubaliane mara kwa mjadala mwingine uanze saa ngapi? Kama kuna kupumzika dakika 10, baada ya dakika 10 tuendelee, au kama tunatumia dakika 20, basi niwasikilize maoni yenu mnasemaje.